Na ndio safari moja mfalme na waziri wake walikaa wakaulizana, nani mtu mbaya katika maisha? Mfalme akamwambia ni bakhili. Waziri akamwambia hakuna kama hasidi. Yani hasidi mshinda bakhili? Akamwambia hasidi mshinda bakhili. Tutathibitisha vipi? Akamwambia wewe moyo wa bakhili gani katika moyo unu? Na hapa nataka nikuambie hakuna bakhili asojulikana. Sifa ya ubakhili na sifa ya uhasidi haiwezi kusitamana kabisa kabisa kabisa. Ukiwa bakhili wewe utajulikana. Likazengewa lile bakhili kubwa ndani ya mji likaleitwa, kisha likazengewa na lile hasidi kubwa naye pia akaitwa. Sasa mwanzo akaitwa ule bakhili na mfalme ndani. Mfalme kila mmoja ajua ameitwa na mfalme. Mfalme akamwambia, bwana, mimi nina zawadi nitaka nikutunukie, kile ukitamanicho niko tayari. Bakhili akaona mmeukacha, lakini ukitamani nyumba, umemwona yule mwandani wako aliyoko nde, nitampa nyumba mbili. Ukitamani gari, nitampa gari mbili. Yaani chochote unachotamani yeye nitampa viwili. Bakhili akafikiria akasema, basi mimi usinipe chochote, nina mwandani wangu naye asipate, hakuna chochote hutaki? Sitaki. Basi nenda zako. Akaitwa hasidi sasa, bwana, nina ofa nitakukupa, tunu nitakukupa, tamani utakacho ntayari kukupa, lakini hakikisha ule mwandani wako nitampa mara mbili. Ukitamani gari fulani, yeye nitampa magari mawili. Ukitamani nyumba ghorofa 10, yeye nitampa ghorofa 20. Ukitamani shamba, yeye nitampa mawili. Ule hasidi akainamisha kichwa, alipoinuka akamwambia, mimi nitamani unitoe ito moya. Manake mwenzake sala, yani uko tayari yeye atolewe jito. Yani wewe fikiria, amesacrifice jito litolewe ili mwenzake atatolewa. La haula. Sasa kuna mtu mbaya zaidi ya huyo? Yani hiyo sadaka wewe umeambiwa tamani upewe. Yeye usema mimi nataka si ule utampa siwili, basi mimi ni moja litoe yeye. Mfalme akasema kweli hakuna mtu mbaya katika ulimwengu kama nani? Hasidi.